بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1444, katika darsa au silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulizungumzia katika majlis iliyopita ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa Mama Khadija radhiyallahu anha, na tukaahidi kuwa leo insha Allah taala tutaanza na kuzungumzia auladu nabii sallallahu alaihi wasallam min Khadija radhiyallahu anha, watoto wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokamana na mama yetu Khadija radhiyallahu anha. ولدت خديجة رضي الله عنها لرسول الله صلى الله عليه وسلم أولاده جميعا عدا إبراهيم فإنه من مارية القبطية. خديجة رضي الله عنها ndiye aliyemzalia Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto wake wote isipokuwa Ibrahim, ambaye mama yake ni Maria al-Qibtiyya, ambaye alikuwa ni kijakazi aliyopewa zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam na Muqawqis, mfalme wa Misri. Kwa hiyo watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote tunaowataja mama yao ni Khadija, isipokuwa mmoja peke yake Ibrahim, ambaye mama yake ni Mariatul Qibtiyya radhiyallahu anha. وكان أول من ولد لرسول الله صلى الله عليه وسلم من خديجة قبل البعثة القاسم. Mtoto wa kwanza aliyezaliwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na Khadija kabla ya utume ni Al-Qasim, wa bihi yukanna sallallahu alaihi wasallam, Abul Qasim sallallahu, ndio kunia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kunia baba yake fulani kwa jina la mtoto wake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wakimuita Abul Qasim. Huyo Qasim ndio mtoto wake wa kwanza ambaye alizaliwa kabla ya utume. Thumma Zainab, kisha wa pili ni Zainab bintu Rasuli sallallahu alaihi wasallam, wa hiya akbaru banatihi sallallahu alaihi wasallam. Na Zainab ndiyo mkubwa katika watoto wake wa kike alayhi salatu wassalam. Wa awwalu man tazawwaja minhunna, na yeye ndiye wa kwanza aliyeolewa katika binti zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tazawajaha ibnu khalatiha Abu al-As ibn Rabi' al-Abshami radhiyallahu anhu, aliolewa na mtoto wa khalati yake ambaye ni Abu al-As ibn Rabi' al-Abshami radhiyallahu anhu, walisilimu baadaye. Na huyu Abu al-As mama yake ni Halatu bintu Khuwailid, ambaye ni dada yake Khadija bint Khuwailid. Kwa aliolewa na mtoto wa khalati yake, au tuseme umuita mama mdogo, sio? Kiswahili umuita mama mdogo, hata akiwa mkubwa mamako pia mama mdogo.
Kiumri aitwa mama mdogo. Nauliza kwa wale wenye kuelewa Kiswahili. Saidina, dada yake mama aitwa mama mdogo, hata akiwa mkubwa wa mama pia kiumri tuseme, aitwa hivyo hivyo mama mdogo. Kwa hiyo atakuwa ni mama yake mdogo. Na ndugu yake baba najua shangazi, lakini ndugu yake mama ni mama mdogo, na wa kiume ni mjomba. Kwa hata akiwa kiumri ni mkubwa, mama yako ni mama mdogo bado. Sasa tayib. Na Halatu bintu Khuwailid ni dada yake kama tulivyotaja Khadija. Mtoto wake ndio aliyemuoa binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Zainab. Aslamat Zainab, na Zainab aliishi mpaka katika utume Mtume Muhammad sallam na kasilimu. Wahajarat ma'a abiha radhiyallahu anha, na alifanya hijra pa kwenda Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kule. Na Zainab alikufa mwaka wa 8 Hijria kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Zainab alifariki, tutataja hapa kwa watoto wake wote Mtume sallallahu alaihi wasallam walikufa katika uhai wake, kasoro mmoja peke yake, Fatima radhiyallahu anha. Subhanallah, watoto wake wote amewazika mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam katika uhai wake. Thumma Ruqayya, baada ya Zainab akazaliwa Ruqayya, Ruqayya bintu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Na Ruqayya huyu alizaliwa akiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam umri wake ni miaka 33, yani miaka 7 kabla ya utume. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na miaka 33 Allah akamruzuku Ruqayya. Watazawajaha Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu bimakkah. Na Ruqayya aliolewa na sahaba Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu Makkah kule. Wahajarat ma'ahu ila ardhi al-Habasha. Na Uthman alifanya hijra na mkewe wakaenda Habasha, Ethiopia. Kwa binti ya Mtume sallam alikuja mpaka hapa Ethiopia, jirani wa Kenya. Binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Ruqayya. Wawaladat lahu hunaka ibnan fasammahu Abdullah, kamzalia Uthman mtoto akaitwa Abdullah. Fakana Uthman radhiyallahu anhu yukanna bihi, Uthman aitwa Abu Abdullah. Uthman bin Affan radhiyallahu anhu kunia yake ni Abu Abdullah. Huyo Abdullah ni mjukuu wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wamatat radhiyallahu anha yawma waqa'ati Badr, na ndiyo sababu ya Uthman radhiyallahu anhu kutoenda katika vita vya Badr, kwa sababu alikuwa amuuguza mke wake ambaye ni binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafariki wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko vitani Badr. Akija apewa habari za kifo za binti yake Ruqayya radhiyallahu anha, kafariki wakati wa vita vya Badr. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ngawira za Badr pia akamwekea nani? Akamwekea sehemu yake Uthman kama aliyehudhuria vita, sababu kilichomzuia yeye ni kumuuguza mke wake ambaye ni binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na alizikwa ile siku ambayo Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhu alikuja kuwabashiria watu wa Madina juu ya ushindi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badr. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtanguliza aende akawafikishie habari. Akifika asikia habari za kifo cha binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Ruqayya. Thumma Umm Kulthum. Kwa hiyo Zainab, Ruqayya, Umm Kulthum, na wa kiume wa kwanza ni Al-Qasim. Nikimaliza nitauliza. Nikimaliza hapa nitauliza wa kwanza, wa pili nani, wa tatu nani? Shikeni vizuri. Narudia tena kama ulikuwa unalala. Wa kwanza tumemtaja nani?
Ni Al-Qasim, kisha tukamtaja Zainab, kisha Ruqayya, watatu Ummu Kulthum. Ummu Kulthum bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hiya akbaru min Fatima, na Ummu Kulthum ni mkubwa wa Fatima, kiumri ni mkubwa wa Fatima. وتزوجها عثمان بن عفان رضي الله عنه بعد وفاة أختها رقية. Na huyu pia akaolewa na Uthman ibn Affan baada ya kufariki dada yake Ruqayya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuozesha Uthman Umm Kulthum, akawa ndiye mtu wa pekee katika huu ulimwengu kuanzia kuumbwa kwa Adam mpaka kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haijatokea mwanamume mmoja kuoa binti wawili wa mtume katika mitume wa Allah isipokuwa Uthman peke yake, na ndio maana akaitwa Dhinnurain. Kwa hiyo yeye ndiyo akawa mtu wa kwanza kuoa binti wawili wa mtume katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa huyu pia Umm Kulthum akaolewa na Uthman bin Affan baada ya kufariki kwa Ruqayya. Walam talid min Uthman waladan, na huyu hakuzaa na Uthman. Dada yake amefariki mwaka ule ambao alikwenda katika vita vya Badr, mwaka wa 3 alifariki. Yeye huyu akafariki mwaka wa 9, mwaka wa 9 Hijria. Kwa alikaa na Uthman radhiallahu anhu miaka 6 takriban. Pia yeye akafariki radhiallahu anha. Wasalla alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na huyu aliswaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtu akisema anaona misiba, ameona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezika watoto wake wote mwenyewe alayhi salatu wassalam. Na pamoja na hayo aliishi katika maisha ya utulivu kabisa, na kupingwa alikopingwa na kufukuzwa Maka alikofukuzwa, masahaba wake wakauawa, watoto wake wakafa. We una kipi wewe kikubwa kile kupata katika maisha yako ambacho akijampata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Una kipi wewe? Kuna watu ukaga akajiona nina shida mimi, hakuna mtu mwingine kama wewe. Nenda kasome sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utajua maana ya kusubiri nini. Kwa shiba bwana, sisi mara 3 kwa siku mtu, wengine wala mara 5 hapo. Ala asubuhi washiba, ikifika saa 4 wanaochai saa 4 na biskuti, ikifika ghadai wala paka shiba, ikifika asri wanaochai alasiri na biskuti, kisha usiku yuala mpaka yashiba, kisha kwamba mimi maskini mimi. Wewe maskini wewe, wala kuliko Kisra na Kaisar wewe una umaskini gani wewe? Wewe uonaje Kisra na Kaisar walikuwa akisimama mmoja upande huu mmoja upande huu, ampepea na unyoya manyoya. Sisi tuna feni hapa na kiyoyozi, alafu wewe bado wajiita maskini wewe. Yaani watu siku hizi hawana shukrani kabisa na fadhila za Allah juu yao. Wengi utaona, na hiyo ndio ya kufanya wewe waishi na dhiki maisha yako, kule kutokinai na kile Allah subhanahu wa ta'ala alichokupa. Daima wewe waangalia kwa wenzako tu, uangalie chini yako una nini. Na Allah subhanahu wa ta'ala amekupa kila aina. Wataka nini? Fadhila gani? Kitu gani ambacho wewe utasema kuwa mimi sina hii? Sijui kwa nini, yani siku hizi watu wengi waishi hivyo, dhiki kabisa, sababu ya kutokinai. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam hajawahi kushiba siku 3 mfululizo, hajawahi katika maisha yake yote, na ni mtume wa Allah. Hajawahi alala na njaa akijikunja kwa ile njaa. Hazipiti siku 3, kuna siku atalala na njaa, mpaka wakati mwingine atoka nje usiku usingizi hauji kwa sababu ya njaa, alayhi salatu wassalam. Afu sisi mimi na wewe twashiba hapa, kisha bado tuna shida kweli kweli. Ukipigiwa simu basi da, yani ukiulizwa hali wewe utajuta kwa nini unamuuliza hali. Vipi hali yako? Mambo mabaya, dawa sina, chai nakunywa sikushiba.
Aha. Hivi ghadaba napata samaki, tulikuwa nataka na kuku juu. Shabaa shabaa. Na hatushukuru neema na fadhila za Allah juu yetu. Wengi wetu tuko hivyo. Kwani mara ngapi hapo tuona? Wewe waweza kumwona mtu akwambia mimi nina njaa hapa hapa sasa hivi, mtu aweza kufuata mimi nina njaa bana, magharibi tena hivi. Mwambia basi kuna pilau hapa yatolewa futuru, nenda basi ukale. Ile ntoshi ile. Wewe watoshona nini? Wewe kufa. Ukifa ndo utatosheka. Kwa huu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukizungumza mambo haya, wewe fikiria baba watoto wake wote wazika. Wajua wewe ile athari ya kifo cha mtoto kwa yule baba? Waulize ambao washawakosa watoto wao, watakwambia ule huzuni anaopata baba akimkosa mtoto wake. Inaweza kuwa mtoto wako ansafiri tu, lakini ile dhiki inayokupata ajabu, pengine haja kutembelea tu wiki hivi. Ah, kwani kuna nini? Mbona wasiwasi? Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam watoto wake wote wote kasoro mmoja peke yake amewaona wakifa mmoja mmoja, mmoja baada ya mwingine, si wa kiume si wa kike. Kwa huyu Ummu Kulthum akafariki mwaka wa 9. Thumma Fatima, kisha anayefuata ni Fatima. Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sayyidatu nisa'il alamin, mwanamke mbora katika wanawake wa ulimwengu, Fatima radhiyallahu anha. Wa hiya asgharu banati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ndiye mdogo katika binti zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Fatima radhiyallahu anha, kama anavyosema Aisha radhiyallahu anha, alikuwa akitembea la tukhti'u mishyata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, vile vile anavyotembea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye atembea vile vile, ukimwona hivi atembea vile vile anavyotembea Mtume sallallahu alaihi wasallam, binti yake bwana. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimpenda sana. Haja akitembea, Aisha asema tumuona yuaje, hakosi namna anavyotembea Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vile atembea kama yeye radhiyallahu anha. ولدت رضي الله عنها قبل البعثة ب4 أو 5 سنين، 4 أو 5 سنوات. Alizaliwa Fatima kabla ya utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 4 au 5. وتوفيت رضي الله عنها بعد وفاة أبيها صلى الله عليه وسلم ب6 أشهر. Na Fatima radhiyallahu anha alifariki baada ya kufariki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miezi 6 tu akafariki. Aliishi miezi 6 peke yake baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki. Wakanat awwala ahlihi luhuqan bihi, kwa hiyo yeye ndiye akawa ni mtu wa kwanza katika watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa. Wasalla alaiha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na alimswalia mumewe Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Wakana umruha lamma tuwfiyat 29 sana, na alifariki akiwa na umri wa miaka 29, ndogo. Waqila 30 sana, na wengine wasema 30, wengine wasema 35, lakini alikuwa mdogo. Kwa hawa ndio watoto wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Mmewasikia vizuri? Narudia kisha nitauliza swali. Nasema mtoto wake wa kwanza nani? Qasim, sawa. Wa pili Zainab, wa tatu Ruqayya, kisha Umm Kulthum, kisha Fatima, sawa. Hawa wamezaliwa kabla ya utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Khadija akamzalia Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah. Abdullah. Wakana Abdullah yulaqabu bit-tayyib wat-tahir, Na ndio utaona watu wengine wasema pia Mtume sallam alikuwa na mtoto aitwa Tayyib, alikuwa na mtoto aitwa Tahir. Ni huyo huyo mmoja, huyo huyo Abdullah ameitwa At-Tayyib, ameitwa At-Tahir kwa sababu amezaliwa katika Uislamu, ndio akaitwa Tahir, li'annahu wulida ba'da an-nubuwa radiyallahu anhum ajma'in, alizaliwa baada ya utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na wanawavyuoni wakakhtalifiana, je, huyu Tayyib na Tahir na Abdullah ni watu tofauti? Lakini kauli sahih annahuma laqabani lahu, ni laqab amepewa, amebandikwa ya majina, lakini yule mtoto jina lake ni Abdullah. Na Abdullah pia mata wa huwa tiflun saghir, pia huyu alikufa akiwa mtoto mchanga. Abdullah hakuwa, akiwa mtoto mchanga alifariki, kwa hakukuwa hata kufika umri kwa yuwazungumza. Huyu pia alifariki akiwa mtoto mchanga. Kwa katika watoto wa kiume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliozaliwa na Khadija ni Al-Qasim na Abdullah, hao wawili. Na Abdullah alizaliwa baada ya utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia akafariki akiwa mdogo sana, akiwa mchanga akafariki. Wanawavyuoni wasema alikufa akiwa yuwatambaa, wengine wasema alikuwa ndo yuanza kutembea akifariki, bimaana na mwaka naye akifariki. Almuhim alifariki akiwa mdogo. Kwa hiyo hakuna mtoto wa kiume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa alidiriki da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuifahamu. Al-Qasim alifariki kabla ya utume, na Abdullah alikufa akiwa mtoto mchanga, mtoto mdogo alifariki. Ama tukiwazungumzia banati zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakulluhunna adrakna alislam wa aslamna, binti zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wote waliukuta Uislamu na wakasilimu wote. Waishna hatta tazawwajna, na wote waliishi umri mpaka wakaolewa. Binti zake sasa wote waliolewa. Wa kulluhunna mitna fi hayati nabii sallallahu alaihi wasallam, na wote binti zake Mtume sallallahu alaihi wasallam walikufa katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma ada Fatima radhiyallahu anha, isipokuwa Fatima radhiyallahu anha faqad tuwfiyat ba'dahu bi sittati ashhurin kama dhakarna. Yeye alikufa kabla baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miezi 6 kama tulivyotaja. Na alipofariki mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah, alikuwa tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam ashapewa utume, na Makuraish walikuwa wamemjengea chuki sana. Kwa hili la kufariki kwa Abdullah, na kabla yake alikufa nani? Al-Qasim. Tuzungumzia mtoto wa kiume. Al-As ibn Wa'il katika watu walikuwa wamfanyia uadui Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufaru Quraish, kuna msemo maarufu wakasema, laqad inqata'a waladuhu fahuwa abtaru, khalas, watoto wake wa kiume washafariki, kwa hivyo huyu utaji wake ushakatika, atasaulika tu atasaulika. Muhammad, mimi nitawaulize nyinyi mlokaa hapa, alisema maneno aitwa nani? Sasa hivi hapa mshasahau alisema maneno ni nani? Hapa hapa nishamtaja mimi hapa, lakini nyinyi mshasahau sasa hivi. Natamani angeishi leo tukamwambia wewe tumkutaje tumsaulika. Amzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asaulike, atikwisha yeye tutaje, wewe tumkutaje sasa hivi msahaulika. Hakuna mtu hapa nitamwambia wewe aitwa nani, labda wewe unaandika haujui aitwa nani. Wewe alisema maneno ya mwenyewe hakuna anayemjua, ambaye amfanyia yani istihza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusema kuwa utajo wake utakatika tu, kwa sababu mtu utajwa kwa wale watoto wake wa kiume.
Kwani basi kuanzia huko hicho kizazi hicho mpaka leo, kwa mfano mtu aweza kuulizwa mtu, hebu taja babu yako wa 10 hapa, atakutajia? Namtakia nini wa babu wa 10? Shauri zake huko nyuma. Mtu aweza kukwambia hivi, si nishafika mimi sasa, tilka ummatun qad khalat, yeye afanya amali yake atakwenda kulipwa na mimi nitalipwa amali yangu, wewe jishughulikie wewe, sio? Lakini jamaa ashapiga mahesabu bwana, watoto wake wa kiume washafariki, kwa hiyo huyu hatotajwa, kwisha. Faanzala Allahu azza wa jalla inna shani'aka huwal abtar, ay mubghidaka huwal abtar, anayekuchukia wewe ndio atakayekatika utaji wake. Leo watajwa wao katika mazbalatu tarikh, katika mapipa ya tarikh, wakitajwa watajwa kwa ubaya tu, wamekanyagwa kabisa na gurudumu la tarikh, hawatajiki kabisa, na wakitajika watajikwa kwa ubaya. Hebu wewe wafikiria mfano Abu Jahali yule na upinzani aliyomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha kwa mfano leo aamshwe afufuliwe, kisha hebu amka, angalia burju saa, jinga mkubwa ulikuwa wapinga tu, angalia Kaaba ilivyojenga, angalia watu wanaofanya ibada hapo leo kunjaa leo, atajiona mpumbavu kweli. Yani ule ujinga waliofanya wale kufaru Quraish, angalia wale walioamini kina Abu Bakr as-Siddiq, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, wakitajwa sema radhiyallahu anhu, na namna Allah alivyowanyanyua. Na waangalie wale ambao wamekwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wako wapi leo? Nani anayewataja leo? Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna vitabu vimewahifadhi majina yao na tarehe zao, wazungumzwa katika vitabu vimewekwa vihifadhi tarehe zao. Ni mimi na wewe labda hatujasoma ndio hatujui, lakini mpaka ukienda kwenye mitandao pia utakuta kuwa kuna channel hasa wameziweka kuzungumzia tarehe za masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yale mambo makubwa aliyotanguliza katika hii dini. Hawako wapi kufar Quraish? Wakapotea wao. Inna shani'aka huwa al-abtar. Kwa yule anayemchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio atakatika utaji wake. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea kutajwa na ataendelea kutajwa. Kila akitajwa Allah subhanahu wa ta'ala atajwa pamoja naye mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Mmekuja hapa kuswali adhuhuri baada ya kuambiwa hayya ala sala, kabla yake ashhadu anna Muhammadar rasulullah, jina lake likatangazwa. Kila tukiadhini tumtaje, na tukikimu swala na tukiswali ndani ya swala zetu twamtaja Mtume Muhammad sallam, twamswalia alayhi salatu wassalam, na ataendelea kutajwa hivyo hivyo. Na bado si hapa tu, siku ya Kiyama, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, watamtambua wa mwanzo mpaka wa mwisho atakapowaombea shafaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati watu watakwenda kwa mitume wale watakaokwenda kwao, kila mmoja atoe udhuru, waje kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana laha ana laha, mimi nitakwenda kuombea. Wa mwanzo mpaka wa mwisho watamtambua nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku hiyo kuna wengine hamjui, lakini watu hawaingii peponi mpaka kwa shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika shafaa Allah aliyompa hasa wale watu wa peponi watakapokwenda katika mlango wa pepo, wataka kuingia watazuiliwa na wa peponi, eh? Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha jauha. Allah sema hapa kuna wao hapa, wafutihat abwabuha, kule kwenye moto kule. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha jauha futihat abwabuha, kule hakuna shafaa, kule ufunguliwa tu, wakatumbukizwa aliyadhu billah ndani ya moto wa jahannam. Lakini Allah alipoizungumza pepo akasema wafutihat abwabuha. Kuna jambo hapa limepita kabla ya kufunguliwa milango ya pepo. Jambo gani hilo? Mpaka shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe yeye ndiye wa kwanza kuingia peponi, kisha ndiyo wengine watafuata, alayhi salatu wassalam. Kwa pamoja na kufariki watoto wake wa kiume wakati wa uhai wake, haijamaanisha kuwa utaji wake ndio ushakwisha. La, Na yoyote atakayeshikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ana nasibu ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa rafa'na laka dhikrak, Allah atamnyanyua. Wala usiwe na wasiwasi kuwa waishi katika asri watangaza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakupinga, wakufanyia vitimbi, wallahi hutosaulika. Atakayesaulika ni yule aliyekaa katika bid'a akapinga sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, katika wanaovyuoni walioishi katika asri ambayo walizungukwa na ahlul bid'a wakawafanyia vitimbi, akafungwa jela, akafanyiwa mpaka akafia jela, kafia jela rahimahullah. Lakini leo nikawaulizeni nyinyi, mwawakumbuka wale waliokuwa wakimfanyia vitimbi Sheikhul Islam Taymiyyah? Hebu nitajieni watu wawili watatu hivi, hamwezi kuwataja. Lakini katika kila kikao cha ilmu watu wakikaa wamtaja Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala kwa namna alivyoinusuru sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi kuna mtu sasa hivi ulimwenguni afanyiwa propaganda kama al-Imam Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, lakini mbona da'wa yake yaenea kila mahali, kila mahali, kila wale mawahabi wale, kila aina ya propaganda amejengewa. Lakini hivyo hivyo watu wasoma vitabu vyake na waifahamu tauhid, Allah amejalia sababu kusoma vitabu vyake, na kila mahali da'wa yake imefika. Kwa hiyo usione propaganda za saidia, zingelisaidia leo watu wote wangelikuwa Mayahudi. Kama propaganda za saidia, basi muwehu washindi Mayahudi. Wajua waimba kitu, wasema uongo, wasema uongo, waripiti ule uongo mpaka uone ni ukweli. Waislamu magaidi, Waislamu magaidi, Waislamu magaidi, mpaka jamaa zao waona kweli Uislamu magaidi tu, na si kweli, uongo tu, yani uongo, yani uongo zungumzo, na kumbe ni watu wachache tu. Ukiangalia Waislamu wote wanaofanya vitu kwa hivyo ni watu wachache tu, lakini ile media itatumiwa katika kufanya watu wote wako hivi, wewe washinda hao. Na hivyo hivyo Uislamu waenea kila mahali, kila siku waenea, wazidi kuenea, watu wasoma bwana, kumbe sivyo, sisi tuambiwa vingine. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na propaganda pia wanazozipanga Mayahudi dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na karibuni wamezidi sana katika mpaka kumtusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini haijaharibu, haijafanya chochote cha maana kuzuia watu kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da'wa alikuja nao kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mengine nilikuwa nataka kuzungumza, lakini leo yatosha kuwa tumewajua watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliozaa nao na Khadija radhiyallahu anha. Tukio linalofuata ambalo tuliahidi kwa tutalizungumza tukipata muda, lakini muda umeyoyoma sana. Bina'ul Ka'bati wa dar'u fitnatin 'azima, kuijenga al-Kaaba upya na kuzuia fitna kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimjaalia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume kuwa ni sababu ya kuzuia umwagaji wa damu ndani ya haram, akawa ni sababu ya kuzuia umwagaji wa damu, ikiwa ni kama vitangulizi vya kuonyesha kuwa ikiwa watu binadamu kweli wataka tatuo la matatizo yao, basi ni wamfuate mtume huyu sallallahu alayhi wasallam. Nitawapeni mfano mmoja kisha nifunge. Leo katika matatizo ambayo al-Gharb wa magharibi wa kufar wapigana nalo sana kwa unafiki tu, si wa kweli, ni tatizo la ubaguzi wanaofanya kule kwao wa rangi. Watu wakabaguana kwa rangi. Utaona hili jambo walizungumza kana kwamba ni wakweli katika hilo, lakini hawana ukweli. Lakini tizama aliliua vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati huo alivyotoa khutba yake katika Hajjatul Wadaa, Waislamu wakaishi kwa raha kabisa. Hili ni tatizo moja tunalokabili miaka South Africa kule.
Watu wabaguana mpaka leo. Usidanganywe, usiambiwe kama mtu ashakwenda South Africa atakwambia maneno atiwaambie kule lile tatizo lishaisha baada ya ule uhuru wao 1994, basi kwisha watu wakawa kitu kimoja. Kuna miji kule Cape Town kule haruhusiwi asiyekuwa mzungu kuwa na nyumba pale, haruhusiwi kabisa, wako wao tu. Na utakwenda utaambiwa, ona hapa waishi watu weupe peke yao hapa, hapa uruhusiwi kabisa hapa. Hata ukawa milionea, inshallah we milionea Mwafrika, una senti weza kununua nusu ya zile nyumba zao zote zile, huuziwe wala uruhusiwi kuishi hapa. Alafu hawa ndio wataka kuwafundisha walimwengu kutobaguana, wakati mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akapiga mfano mzuri kabisa katika hilo. Na hili mmoja basi, kuna mengi ambayo utatuzi wake amekuja nao nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili takalitaja mmoja wapo biidhnillah. Vipi aliweza kuzuia biidhnillah damu isimwagike ndani ya haram? Hiyo tutakuja kuzungumzia katika kikao kitakachofuata. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fikum.